Tuangazie taarifa za biashara. Kampuni ya CFAO Healthcare imepanua huduma zake katika soko la Afrika Mashariki baada ya kuyanunua maduka ya kibinafsi ya kuuza dawa humu nchini, Goodlife.
Ununuzi huo umewadia wakati huu ambapo Kenya inahitaji kusambaza huduma zake za afya kufuatia ongezeko la mahitaji ya kadri ya huduma za matibabu.
Kwa habari hizi na nyingine, huu hapa mkusanyiko wa habari za biashara.
Ipo haja kwa wadau wa uvuvi kuanzisha vidimbwi zaidi vya ufungaji samaki kwa minajili ya kuimarisha uzalishaji wa samaki ili kutosheleza mahitaji ya samaki yanayoendelea kuongezeka. Huduma ya uvuvi nchini inasema hata ingawa mahitaji ya samaki humu nchini ni metriki tani 450,000, nchi hii inazalisha robo ya kiwango hicho. Hivyo basi ipo haja ya kutumia mbinu za kisasa za kuimarisha uzalishaji.
Today we are launching this ultra-modern hatchery with a capacity of producing more than 60 million fingerlings per year. And this production will not only be able to be utilized by the Victory Farms, but also the production will be, the fingerlings will also be used by other farmers within the region and even outside this region.
Hatimaye, Kenya inategemea teknolojia ya kilimo na ubunifu ili kuimarisha ubora wa mazao na kuwasajili wakulima kidijitali ili kuimarisha uzalishaji. Katibu katika Wizara ya Kilimo, Daktari Kiprono Rono, anaamini kilimo cha unyunyuziaji maji mashambani, uhifadhi bora wa mazao, ufadhili wa shughuli za kilimo na matumizi ya mbinu za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga ni muhimu katika kuimarisha uzalishaji wa chakula.
So the 2025 Expo is unmatched springboard for innovation and that knowledge sharing. During the expo, exhibitors will showcase their breakthroughs in various technologies such as precision irrigation,